Parishweka, wazee wa kanisa, watu wote na watoto wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni sikukuu yetu ya watoto, yaani Malaika Mikaeli. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa mema yote aliyotutendea kwa mwaka mzima 2023 hadi leo 2024, kwani tangu mwaka jana hadi leo ni kipindi kirefu sana kwetu sisi watoto. Pia tunaleta shukrani zetu za dhati kwa wazazi, walezi, walimu wa shule ya Jumapili na mchungaji na watumishi wengine wote. Kwa pamoja tunasema Mungu awabariki sana. Somo letu la leo linatoka Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6. Naomba watoto wote tusome kwa pamoja. Mtoto wako katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutulinda na kupata afya njema tangu kuzaliwa kwetu hadi leo hii unaposhuka tena kukutana na mahitaji yetu. Tunaomba baraka zako ziwe nasi watoto na wazazi walezi wetu kwa ujumla. Amen. Kichwa cha somo: tuwajali watoto wetu katika Bwana. Mzee Mfalme Suleiman anawasaa wazazi, walezi na watu wote kushiriki katika malezi mema ya watoto wetu. Wapendwa katika Kristo Yesu, tukiwalea watoto wetu kama neno linavyosema, wataweza kuyashika, kuyafahamu na kuyatenda mema yote waliopata tangu utoto wao hata wakiwa wazee. Kutokana na mambo malezi mema waliyopata tangu utoto, tunaweza kupata viongozi wema wa kanisa wa nchi pia. Mfano, wapo watakaoweza kuwa marais wa nchi mbalimbali, mawaziri, madaktari, wakuu wa vituo, wachungaji, wainjilisti, maparishiweka, manesi, marubani, manahodha, spika wa bunge na wabunge na kadhalika. Watoto wetu wasipolelewa katika malezi mema ya Kikristo, tunaweza kupata kizazi kisichomjua Mungu. Badala yake wakawa watu wa vurugu kwenye jamii. Mfano, wezi, majambazi, watu watakaotumia madawa ya kulevya, mashoga, wasagaji, walevi na kadhalika. Wapendwa, zipo njia nyingi za kuwajenga watoto. Mfano, kuwafundisha neno la Mungu ngazi ya familia, namna ya kuomba na kuwasaidia wengine, kuwafundisha juu ya utii kwa wakweli, waaminifu, wapendwa, kazi na kuwa kufanya kazi sio adhabu, kwani wapo wanaofikiri kuwa kufanya kazi za shuleni au nyumbani ni sehemu ya adhabu. Pia jumuiya au kanisa na jamii wanawajibika kuwapatia malezi mema. Wapendwa watumishi, wazazi, walezi na watoto wenzangu, kama somo waraka linavyosema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mathayo 19 mstari wa 13 hadi wa 15. Jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu walijaribiwa kuwazuia waliokuwa wanawapeleka watoto wao kwa Yesu. Hata leo wapo watu wanaowazuia watoto wao wenzetu kuja kwa Yesu, kama vile kutowapa ruhusa ya kutoshiriki ibada za Jumapili za jumuiya, siku za Jumapili ibada za watoto, kutoshiriki kwenye nyimbo, makongamano na watoto na semina za watoto. Wengine wanatoa watoto wao kafara ili wapate mali. Wengine wanashirikishwa kuwa wachawi, washirikina,